Mheshimiwa Mwenyekiti, mji wetu wa Bunda ulikuwa na changamoto kubwa ya maji. Tushukuru japo kidogo kwa hali iliyopo sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, yapata mwaka mmoja na miezi miwili tangu nipewe kiti hiki baada ya uteuzi wangu. Tumepambana kwanza kuhakikisha maji ni masafi. Pili, kuhakikisha miradi ya maji inatekelezwa kwa kasi kubwa. Tumemaliza Misisi Zanzibar. Tunamalizia Manyamanyama Mgaja asilimia 85. Lakini pia tunakwenda mpaka Bukole ambapo tukimaliza sasa. Hii yote ni majibu ya kupanua mtandao ambao ulikuwa finyu sana. Nilikabidhiwa mamlaka ya maji ikiwa na wateja 6,000. Kwa sasa ina wateja 8,000. Ninaamini kwa kasi hii ya miradi inayoendelea tutakuwa na wateja wa kutosha kufikia mwakani 2024. Na hivyo kwa mpango wetu wa biashara, naamini wateja wakiongezeka, tukipeleka maombi EWURA, basi tunaweza kurekebishiwa bei. Na mimi nasema niko tayari kulishughulikia hili. Sijazoea shida za wananchi, sijazoea malalamiko ya wananchi. Naomba kwa
Bei ya maji, naomba tu tuende na hii picha. Tumejenga mtambo mkubwa sana. Ule mtambo hauna uwezo wa kusema ngoja kwenye uzalishaji wake ni upunguzie ukubwa. Unavuta maji kwa umeme ule ule, alafu unasafisha kwa umeme ule ule. Kwa hiyo unavuta huduma ya watu 30,000 lakini wanahudumiwa kwa 8,000. Kwa hiyo maana yake unatumia umeme mwingi wa kutosha, na kila mwezi huwa napataga barua kutoka TANESCO tunakata masaa 48 umeme. Na sasa wakikatiwa, maana yake watu wanakosa maji, na ndio maana bei iko juu. Tukiongeza huo mtandao tutaweza kushusha bei, na mimi natamani sana ishuke, na kwa kweli bei iko juu, hii tunakubaliana nayo ukilinganisha na taasisi zingine. Sababu ni hiyo kwamba mtambo tuliowekewa ni mtambo mkubwa ambao utahudumia Bunda kwa miaka 50 ijayo, sio leo, miaka 50 ijayo. Badala ya kuweka leo mtambo, kesho una nini? Baada ya miaka 5 una maji. Kwa hiyo tunashukuru sana.